Kimataifa. Na sasa ni wakati wa kuangazia habari za michezo na burudani, ambapo Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesema kuwa litaendelea kutoa ajira kwa vijana wenye vipaji vya michezo, na kwa kuwa wanamichezo hao wamekuwa wakiletea sifa kubwa taifa letu, kama ilivyotokea kwa wanariadha wanne wa Tanzania walioshiriki mashindano ya dunia ya riadha nchini Uingereza. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo wakati wa hafla fupi ya kuwapongeza wanariadha hao wakiongozwa na mwanariadha Alphonce Simbu ambaye alishinda medali ya shaba katika mashindano ya mbio ndefu ya London Marathon. Amesema kuwa vijana hao wameitangaza Tanzania duniani kwa kujituma na kuhakikisha wanarudi na medali. Hivyo kama wadau wa michezo watahakikisha wanawaunga mkono kwa kiasi kikubwa vijana wenye vipaji, ikiwepo kuwapa ajira kama walivyofanya kwa Simbu pamoja na wenzake.
Watanzania tuna matumaini makubwa sana na ninyi. Unaweza ukaangalia trend ilivyokuwa inakwenda, unazidi kusonga mbele. Ulikuwa watano, sasa umekwenda watatu. Unaona kwa hatua unazoruka sasa, nakuona unaruka tena mbili, unakwenda namba moja. Na namuona aliyekuwa 13 akiruka zaidi. Kwanza hata body language inaonyesha jinsi ambavyo anatamani aruke.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya taifa ya riadha na mshindi wa medali ya shaba Alphonce Simbu amesema kuwa Tanzania imepata sifa kubwa kupitia kazi nzuri walioifanya, kwani hata nchi jirani za Kenya, Uganda, Ethiopia zimeonyesha kuvutiwa na wachezaji wa Tanzania wote walioshiriki, na hivyo ameisihi serikali kuwekeza zaidi katika riadha. Kauli ya Simbu imeungwa mkono pia na katibu mkuu wa Baraza la Michezo BMT kupitia katibu mkuu wake Mohamed Kiganja pamoja na wadhamini wa Simbu kampuni ya MultiChoice Tanzania DStv kupitia mwakilishi wake Johnson Mshana kwa kueleza kuwa wamejipanga vyema kuhakikisha wanaifikisha riadha mbali zaidi.
Kusema kweli nimefurahi sana kwa sababu Watanzania wamelipokea jambo hili kwa furaha kubwa sana. Kwa hali hii inaendelea kunitia mimi moyo pamoja na wenzangu pamoja na wachezaji wengine ambao hata hawajaenda London.
Tutaendelea kujifunza mengi na kuwashukuru sana JKT kwa kutoa uwanja mpana, kwa kuwa sehemu muhimili mzuri muhimu wa kuisaidia serikali ya awamu ya tano kuongeza ajira kupitia michezo.
Sisi serikali kwa mfano tumechukua michezo mitatu mikubwa. Tumechukua All African Game, tumechukua Commonwealth, tumechukua Olympic, ambayo sisi tumehakikisha kwamba kwa kushirikiana na chama cha na kamati ya Olympic tunaifanya michezo hii kama michezo ya serikali.
DStv kwanza mnafahamu kabisa hii timu iliyokwenda timu ya watu 8